Kwa ajili ya kujadiliana na kuweza kuzungumza mambo ambayo yako mbele yetu kwa sasa. Umezungumza kwamba au umeniuliza kwamba muungano huu au suala hili la muungano lina nafasi gani katika katiba yetu hii ambayo tunaitengeneza sasa.
Katiba.
Muungano katika rasimu hii ya katiba nafikiri uko katika zaidi katika vipengele viwili. Mambo mengine yaliyobaki kama 15 hivi ambayo yako ndani ya ile rasimu yanazungumzia masuala makubwa ya kiutendaji. Sasa namna gani muungano huu unabeba taswira nzima ya hii rasimu yetu? Ni kwa sababu huu muungano wenyewe, matatizo ya huu muungano wenyewe ndio yamesababisha sasa hivi tuanze kutafuta katiba nyingine. Hiyo ndio hali halisi ilivyo.
Matatizo yapi labda makubwa?
Wakati yule kijana pale Mwanza anaongea, alizungumza vizuri tu na aliongelea mambo matatu: dhamira, ujamii na liko na jingine. Actually inaonekana ni dhamira. Dhamira ambayo ilikuwepo wakati ule, wakati wa kuunganisha nchi mbili hizi ambazo zilikuwa ziko huru, kwa maana ya nchi ya Tanganyika na nchi ya Zanzibar. Dhamira ya wakati ule ilikuwa nyingine, na hali halisi ilivyo sasa hivi imekuwa tofauti.
Tofauti kivipi?
Kuna tofauti za aina karibu 10, labda nieleze chache tu. Kuna utofauti hata wa kimaisha sasa hivi baina ya nchi mbili hizi ambazo ziliungana kuanzia miaka 50 iliyopita. Kuna utofauti katika uendeshaji, lakini kuna na ukweli ambao sasa hivi unaonekana uko kiwazi kabisa kwamba nchi moja ipo, lakini nchi ya pili imefanya ugaidi tu kujivisha katika koti la nchi kubwa. Tunaitafuta sasa hivi Tanganyika iko wapi? Na sasa hivi wana Tanganyika wana haki ya kudai Tanganyika yao iko wapi. Mimi Mzanzibari najua Zanzibar yangu iko wapi, lakini najua watoto wa Tanganyika nao wanataka kujua Tanganyika yao iko wapi.
Lakini kutokuwepo kwa Tanganyika, unadhani kuna kitu gani kikubwa sana ambacho au kuna madhara gani makubwa ambayo yametokea?
Madhara makubwa kwanza ni kuhodhi ule uhalisia wa kinchi. Kwa nini na wao wasikubali kuwa na serikali yao tu? Kwa nini wajivishe katika hichi kiserikali kinachoitwa muungano?
Lakini inasemekana kwamba kwa mwananchi wa kawaida wala hayo mambo hayamuhusu.
Sio kweli, sio kweli kabisa.
Labda ni baadhi tu ya viongozi ambao wanataka au wanataka labda wawepo katika sehemu fulani.
No, sio kweli. Kwanza hilo mimi nakataa kabisa kwamba sio kweli, kwa sababu ukaangalia takwimu ambazo Jaji Warioba na tume yake wamezifanya zinaonyesha dhahiri kwamba sasa hivi watu wanahoji muungano, wanataka kujua huu muungano ulikuwaje.
Tarejea kwako baadaye. Mheshimiwa Ole Sendeka, kuna umuhimu wa kurudi kwa Tanganyika?
Jambo la msingi hapa ni vizuri kujua asili ya muungano kati ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika. Mara tu baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari 1964, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na muasisi wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar hayati Mzee Abeid Amani Karume walikutana kwa niaba ya nchi mbili huru, na hatimaye wakaona ipo haja ya kuziunganisha nchi hizi mbili. Na baada ya kushauriana na kila mmoja na watu wa mamlaka za pande mbili za nchi hizi, hatimaye
Tunaambiwa hata mabunge nayo yalihusishwa.
mabunge yalihusika na katika hili utakumbuka kuna sheria inaitwa The Union of Tanganyika and Zanzibar Act of 1964 ambayo ilisainiwa ilikuwa tarehe 25 Aprili mwaka 64, ni sheria ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ya mwaka 64. Na kama unavyokumbuka, baadaye wenzetu wa Zanzibar kupitia The Union of Zanzibar and Tanganyika Law of 1964 walikuja kuridhia muungano ule, na kimsingi tarehe 26 Aprili mwaka 64 nchi zetu mbili ziliungana, na ziliungana chini ya mkataba wa muungano. Na katika mkataba wa muungano Waliafikiana waliokuwepo wakati ule kwamba tuwe na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipewa jukumu la kuwa na mamlaka kwa mambo yote ya muungano na mambo yasiyo ya muungano ambayo ni ya Tanzania bara. Lakini wakati huo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ishughulike na mambo yasiyo ya muungano ya upande wa Zanzibar. Kwa hiyo kuwepo kwa serikali mbili halikuwa jambo la kubahatisha wala la bahati mbaya wala alikuwa na dhamira ovu. Ndio msingi wa mkataba wa muungano. Na kwa kufanya hivyo wazee wetu walitafakari kwamba Zanzibar wakati tunapata uhuru ilikuwa na watu 300,000, wakati ambapo Jamhuri ya Tanganyika wakati huo ilikuwa na watu milioni 12. Kwa hiyo ilikuwa inawezekana kabisa kwa namna yote ile kutizama kwamba ungeunganisha nchi hizi mbili na hatimaye kuwa na nchi moja na serikali moja, ungelikuwepo uwezekano wa nchi moja kuonekana kama imemezwa. Kwa hiyo kwa hiari yetu na kwa mujibu wa mkataba wa muungano, nchi zote hizi mbili zili surrender sovereignty yake. Tanganyika ilikuwa si nchi tena kutoka pale, na Zanzibar ilipoteza sovereignty yake pia, na zote zikapeleka sovereignty yake kwa nchi moja ambayo ni nchi moja na mamlaka moja ya dola ambayo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Zanzibar iliendelea kubaki kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ina serikali ya Zanzibar, wakati ambapo serikali masuala ya upande wa pili wa muungano wa Tanzania bara yaliendelea kubebwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana kwamba serikali hiyo ina mamlaka kwa mambo ya muungano na mambo ya Tanzania bara. Huu ndio msingi wa makubaliano haya ambayo yalifikia mwaka 64.
Lakini tunaambiwa kwamba hali hii ya kuhitaji serikali tatu haijaanza leo. Labda unadhani hao waasisi walikosea wapi?
Waasisi hawa hawajakosea, hata wangekuwa hai leo. Aina ya muundo wa muungano tulionao ni muungano ambao umekidhi unakidhi matarajio ya Watanzania.
Au tuamini changamoto katika mambo kama haya huwa hazikosekani.
Changamoto zipo, siwezi kusema haiwezekani. Hata katika tu marafiki wawili wanaoishi kwenye nyumba moja haziwezi kukosekana changamoto, hata ndani ya familia, hata mama na mama na baba hivyo hivyo, mtoto na babaye na mamaye hivyo hivyo, kutakuwa na changamoto hizi hapa na pale.
Hata mama na mtoto pia.
Hizo nazikubali. Hamwezi, sisi nchi hizi mbili zinaundwa au nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaundwa na binadamu na hakuna binadamu mkamilifu. Kwa hiyo lazima kuna changamoto zake, lakini ufumbuzi wa changamoto zilizopo hautatuliwi kwa utitiri wa serikali, kwamba ukiwa na serikali nyingi ndivyo ambavyo ufumbuzi wa matatizo yaliyopo inaweza kutatuliwa. Kwa mfano, utakuta wenzetu wa upande wa pili wa muungano kutoka Zanzibar, wakati katiba inabadilishwa na kumuondoa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kuendelea kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nayo ilionekana ilichukua sura ya kero wakati fulani. Lakini huku bara nako wanakaa wanasema Wazanzibari hawa wana bendera, wana wimbo, wamebadilisha katiba katika mabadiliko ya 10 ya katiba na kuitangaza Zanzibar kama nchi wakati si nchi kwa mujibu wa katiba ambayo ni supreme law ambayo ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanasema hivyo. Sasa haya yote ni kero. Pande zote zinanyosheana vidole kidogo hapa na pale, hazikosekani. Mengine yamekwisha tatuliwa, mengine watu wamekwisha fika mahali wameelewa, lakini mengine yanaweza tu kutatuliwa sio kwa kuongeza idadi ya serikali.
Nitarejea kwako baadaye. Nije kwako Mheshimiwa Mbarouk. Mheshimiwa Mbarouk, wapo baadhi ya watu wanaolalamikia waasisi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Amani Abeid Karume kwamba walisaini wao wenyewe hati ya muungano, lakini tuna historia inaonyesha kwamba mapatano ya muungano yalizingatia sheria mbalimbali kutoka Bunge la Tanganyika enzi hizo liliitwa hivyo, na pamoja na Baraza la Mapinduzi la Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, na taifa jipya la Watanzania likazaliwa tarehe 28 Aprili 1964. Sasa vyombo hivi viwili vilikosea wapi na hao waasisi walikosea wapi?
Asante. Kwanza kabla sijaenda huko, nataka nimwambie tu kakaangu au mjukuu wangu, kwa sababu mimi ndo baba wa Masai wote,
Masai wa Zanzibar.
Mheshimiwa Sendeka, kwamba mimi nafikiri hajui anachokiongea, hasa kuhusu swala la muungano na kuhusu swala la serikali.
Kwa sababu gani?
Hii kusema utitiri wa serikali sio sahihi.
Alitakiwa asemeje?
Kwa sababu ni kawaida yao, hata wakati tunaanzisha vyama vingi walisema hivyo, kutakuwa na utitiri wa vyama. Sawa, kitu muhimu kinachotakiwa, target tunayotakiwa tufike wapi? Kuwepo ni serikali hata kama ni 10, just ni format tu. Kwani sasa hivi hapa Tanzania bara sasa hivi tuna mahalmashauri mangapi? Na kila siku tunazaa wilaya mpya, kila siku tunazaa mikoa mipya. Ni kwamba hatupendani? Just ni mfumo tu ili kuweza kuendesha masuala yenu katika utaratibu mzuri. That's all. Sasa kuwa na serikali tatu sio kitu utitiri. Ni mpangilio tu katika kwenda vizuri katika mpangilio wa maisha.
Sasa mimi nataka kufahamu hivi vyombo viwili na hao waasisi walikosea wapi kiasi kwamba mpaka hapa sasa hivi kunakuja kuwa na mjadala mkubwa kuhusiana na muungano,
Actually dhamira sawa. Mimi nilizungumza mwanzo, hata kama alivyozungumza na yule ndugu yangu wa Mwanza, kitu cha kwanza kabisa ni dhamira. Sheria kawaida zinakuwa zinabadilika. Sawa, hiyo haina tatizo. Na hapa kinachofanyika ni sheria kubadilika kwake ili kuweza kwenda vizuri. Sababu hakuna Mtanzania ambaye yuko tayari kuvunja muungano. Hilo linafahamika wazi.
isipokuwa ziwepo serikali tatu?
Hata ziweko serikali tatu, ziweko mbili, ziweko 10, kitu muhimu ni kuweza kufikia pale pazuri.
Unadhani kuwepo kwa serikali tatu itakuwa ni suluhisho ya changamoto ambazo wewe unaziona kwenye muungano?
Kwa hali ambayo sasa hivi nchi yetu imefikia, basi uwepo wa serikali tatu kama ambavyo wananchi wametoa maoni yao na wanadai hivyo, basi nafikiri ni mfumo mzuri ambao unaweza kuufanya muungano wetu ukaimarika zaidi. Nirudi katika suala lako la awali ambalo uliniuliza kwamba labda hawa wazee walikosea wapi. Mimi niseme tu kwa ukweli kabisa, dhamira zao zilikuwa ni sahihi, wala hazikuwa na doa. Kilichokuja kufata hapo mbele sasa ni usungura, ujanja ujanja, ndio ambayo yametufikisha hapa, ni ujanja tu. Upande mmoja kujiona wao ni wakubwa zaidi, walikuwa watu wengi kama alivyozungumza kakangu Sendeka, pengine ule wingi wao, ukubwa wao, wakaona kwamba basi this is the time, wacha na sisi tufanye tunavyojua.
Sasa hapo wanakiuka sheria,
Nataka nikwambie dogo tu hapo, bado hiyo tarehe ambayo umehitaji ya muungano, anaijua kesi ya Richmond huyo. Richmond walikuja akasaini mikataba siku ya Jumamosi ile Jumapili akaenda mbio.
lakini tuachane na mambo ya Richmond.
Hiyo na hii muungano hii hapa Nyerere alikuja akapitisha decree kwa siku ya Jumamosi, decree tatu kazipitisha hapo. Kachukua ile nembo ambayo ilikuwa nembo ya Tanganyika kaibadilisha tu, imekuwa ndo nembo ya Jamhuri ya Muungano. Umechukuliwa wimbo wa taifa umebadilishwa tu, umekuwa ndo wa Jamhuri ya Muungano. Imechukuliwa bendera ile ya Tanganyika imebadilishwa kidogo tu, imekuwa Jamhuri ya Muungano. Sasa mambo kama haya ambayo yalikuja kufanyika, hata watendaji wa serikali alipitisha decree wakati wa bunge.
Kwa hiyo nataka kuniambia watu wa kipindi kile labda walinyamaza kwa sababu hawajui sheria, kwa sababu watu wa sasa hivi wengi wanajua.
Of course, hilo ni moja la kujua sheria, lakini na wakati ule siasa zetu zilikuwa ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi tuna uhuru, tuna uwazi wa kuzungumza siasa, unaongea unavyopenda. Wakati ule kwa kweli milango ilikuwa imebanwa sana, hasa katika suala la demokrasia. Lakini hata watendaji walikuja kuamuliwa tu kwa decree ambayo aliipitisha Nyerere kwamba wafanyakazi wote ambao wako katika serikali ya Tanganyika sasa hivi wanabadilishwa jina, wanakuwa serikali ya Muungano. Hata leo hii mkurugenzi wa halmashauri kule chini kwa huyu bwana mzee Sendeka kule, yeye anajulikana ni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nitarejea kwako baadaye.
Labda tusaidiane kuweka mambo haya vizuri. Ni vizuri ukazungumza jambo ambalo una uhakika nalo. Nataka niwahakikishieni tu na Watanzania wanajua kwamba sisi kwa upande wa Tanzania bara, Tanganyika ilipata uhuru Desemba 9 mwaka 61. Zanzibar tarehe 12 Januari mwaka 64. Kwa upande wa Tanzania bara, sisi tulikuwa kabla ya muungano tuliishi kama Tanganyika kwa miaka 2 na miezi 4 na siku 17. Miaka 2 na miezi 4 na siku 17. Wenzetu hawa wa upande wa Zanzibar, Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, waliishi kama jamhuri huru ya watu wa Zanzibar kwa miezi 3 na siku 14. Miezi 3 na siku 14. Maana hili kwanza ni vizuri tukajua, maana kuna watu leo wanaonyesha kwamba wana mapenzi makubwa sana na Tanganyika au wana mapenzi makubwa na Zanzibar. Zanzibar ulioishi nayo kwa miezi 3 Kama nchi huru miezi 3 na siku 14, na Tanganyika ulioishi ndani yake kwa miaka 2 na miezi 4 na siku 17, unadai una mapenzi makubwa nayo kuliko Tanzania ulioishi nayo kwa miaka 50. Sasa mtu akishasema hivyo, maana yake hazungumzii miezi 3 ya uhuru wa Jamhuri ya Zanzibar, wala hazungumzii miaka 2 ya kuwepo kwa nchi inaitwa Tanganyika, bali atakuwa anawapigia chapuo waliokuwekwa kabla ya mapinduzi na kabla ya uhuru wa Jamhuri ya watu wa Tanganyika. Na kwa maana hiyo nitastaajabu sana kwa Mtanzania mwenye akili timamu anayefika leo mahali pa kusema nataka Tanganyika yangu, nataka Zanzibar yangu kama nchi. Maana akisema hivyo, maana yake hatakuwa si tu kuwadi wa wale waliokuwa wakoloni wa nchi hizi, maana ndio waliokuweko kabla, lakini atakuwa ni mtu ambaye kwa kweli haitaki nchi hii mema. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi, upo uwezekano kabisa, wala mimi sina tatizo kama muungano unaweza kuwa na matatizo 1 2 3, yanaweza kurekebishika. Lakini msingi wa muungano wetu ni muungano ambao kwa muundo tulionao ndio mfumo unaofaa na wananchi hawana tatizo nalo. Na niwahakikishie tu, watu wamekuwa wakirejea ripoti ya Nyalali na wakirejea ripoti ya Warioba. Nitataka Watanzania wajue hili. Ripoti ya Nyalali, watu wa upande wa Zanzibar waliohojiwa, upande wa Zanzibar walikuwa watu 3,000. Waliosema wanataka serikali tatu walikuwa watu wanne. Wanne katika watu 3,000, asilimia 0.1.013. Kwa upande wa Tanzania bara, watu 32,000 waliohojiwa ni watu 45 waliosema wanataka serikali tatu, ambao ni asilimia 0.013. Kwa ujumla, ripoti ya Nyalali inabainisha kwamba watu waliotaka mfumo wa serikali tatu walikuwa watu 49 kati ya watu 35,000 waliohojiwa. 49 kati ya watu 35,000 waliohojiwa ni asilimia 0.013. Hiyo ni ripoti ya tume ya Nyalali. Kwa hiyo hapa Nyalali akasema tuone uwezekano wa nchi hiyo kuwa na mfumo wa serikali tatu. Tukasema takwimu zile zikamsuta Warioba. Amekwenda kwa upande wa Zanzibar. Asilimia 60 ya watu waliohojiwa Zanzibar, 60 walisema serikali ya mkataba. Hawa walitaka mkataba. Asilimia 34 walisema wanataka serikali mbili. Wengine wakagawanyika kwenye serikali 1, 4 na kuendelea. Lakini kwa upande wa bara, jumlisha upande wa Zanzibar, kati ya watu maoni yaliyokusanywa 351,000, 351,664, watu 47,820 ndio pekee waliozungumzia muundo wa muungano. Na kati ya watu 47,820 ambao hawa ni asilimia 14, watu asilimia 86 ya Watanzania hawakuhitaji mfumo mwingine, hawakugusia mambo ya muungano. Walizungumzia matatizo yao ya maji, ya barabara, they are happy na muungano uliopo na muundo wa muungano uliopo. Lakini katika watu 47,000 waliohojiwa, 47, 37 kati yao walitaka serikali tatu. 37% Ni watu wangapi? Ni watu 17,000. 17 ni asilimia ngapi ya watu ya maoni yote ya Watanzania? Ni asilimia 5. Kwa watu waliotaka muungano wa serikali tatu kwa mujibu wa maoni na ripoti ya Warioba mwenyewe ni asilimia 5 ya maoni 351,664.
Sasa watu kama hawa wewe unawazungumzia?
Sasa hapo ndipo mahali unapoona kwamba unahitaji tu kujua kwamba waliohitaji serikali tatu wala si Watanzania. Hili ndio jambo muhimu sana Watanzania wakalijua, kwamba watu wengine watakwambia serikali tatu ni chaguo la wananchi, ni taswira na dira na ndoto ya Watanzania. Hayo ni asilimia 5, asilimia 95 hawako huko. 5. Sasa unapata wapi uhalali? Wanaosema serikali tatu ni wao, tume wao sio Watanzania, na takwimu zao zinawasuta. Na natamani sana Warioba angekuja, wala sio kwamba ningekaa na rafiki yangu hapa, angekaa kulia kwako, mimi nikae hapa, nilete vitabu vyake hapa vimsute yeye mwenyewe Warioba. Kwa hiyo swala la serikali tatu si taswira, si hitaji, si ndoto ya Watanzania, ni ndoto ya wajumbe wa tume ya kukusanya maoni. Lakini la pili, unakuja una muungano, una nchi imeishi miaka 50, miaka 50, 50, 50 ya uhuru kwa amani kabisa.
Leo unakuja unasema unataka kudhoofisha muungano ule kwa kuanzisha serikali tatu. Kwamba hapo kwanza unafufua marehemu wawili, unafufua nchi iliyokwisha kufa inaitwa Tanganyika na nchi iliyokufa iliyokuwa inaitwa Zanzibar. Tulikuwa tumebaki, utakuwa hujasoma sheria.
Zanzibar haijafa bwana.
Wewe umeapa kwa mujibu wa katiba hii. Kwa mujibu wa katiba hii. Nataka nimsaidie sana mheshimiwa mbunge ili Watanzania wajue kwamba unaweza kuwa na wabunge wanaokula kiapo alafu hawajui nini wanachokisema. Ibara ya kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo mheshimiwa mbunge amekula kiapo ya kuilinda inasema Tanzania ni nchi moja na ni Jamhuri ya Muungano. Ibara ya kwanza ya Jamhuri ya Muungano, ya katiba ya Jamhuri ya Muungano aliyokula kiapo kuilinda. Sasa nataka kusema mkitaka kuwadanganya Watanzania wakati nyinyi mmekula kiapo ya kulinda katiba hii na kulinda nchi hii inaitwa Tanzania. Na hata jana wamekula kiapo kwamba watakuwa watiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nchi moja inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana
Kwa ni vizuri mkaache kuwadanganya Watanzania.
Mheshimiwa Mbarouk mwenzangu,
Mimi na kitu kimoja kwanza. Mimi bado nina mashaka sana na Mheshimiwa Sendeka, hasa anapotoa dharau za hali ya juu kwa Watanzania. Sijui malengo yake, sijui Utanzania wake ukoje, lakini napata mashaka sana kumwita Mtanzania kuwadi kwa sababu ya kudai serikali tatu.
kwamba inawezekana sio Mtanzania,
Sababu kuwadi ni tafsiri mbaya sana kwa sisi ambao tunajua Kiswahili.
inawezekana ameteleza, si unajua ulimi hauna mfupa.
Of course tumemzoea mzee. Lakini kumwita mtu kuwadi au kuwaita hawa tume ya Jaji Warioba kwamba wana matatizo yao binafsi, hakuwatendea haki wala sikutenda haki. Na hii sio kwamba hakuwatendea haki tuka hiyo tume ya Warioba, hakumtendea haki hata mwenyekiti wake wa chama chake ambaye yeye ndiye aliwateua wale. Hivyo kweli mzee Sendeka leo atakuwa na CCM mkubwa kuliko Warioba? Atakuwa ni CCM mkubwa kuliko Salum Mohamed na yule wale wazee wa kigoda cha Mwalimu Nyerere? Pale krimu yote ya CCM iko pale. Hivyo kweli mzee Sendeka atakuwa ni CCM zaidi kuliko wale? Halafu unawadharau hivi hivi? No. Iko kitu ambacho labda anacho yeye mwenyewe katika nafsi yake, lakini mimi sikukubaliana naye kabisa kuwadharau, hata kama angalikuwa ni mtu mmoja amedai serikali tatu. Huwezi kumwita kuwadi.
Tukiacha.
Amkuadie nini? Na amkuadie nani? Mzanzibari aende aje amkuadie Mtanganyika kwa lipi? Hakuna sababu.
Labda tusaidiane. Kuna jambo lililo dhahiri hapa. Swala nimesema tume ya Warioba kwa takwimu zao zinawasuta kwa mapendekezo ya kuwa na serikali tatu.
Na mimi sikatai takwimu hizo takwimu ambazo ametoa Warioba, wala mimi sikukatalii.
Kwa takwimu zinawasuta. Sawa.
Na mimi nimependa sana uliposema kwamba Wazanzibari ambao ni zaidi ya 60% wao wametaka serikali ya mkataba, si ndio? Na bado msimamo uko hapo hapo, wala hakuna tatizo katika hilo.
Basi
Sasa na sisi ni upande mmoja wa muungano. Sasa hebu na nyinyi, kwa nini kila siku nyinyi mko tayari kutawaliwa na Wazanzibari tu? Msiamue na nyinyi mkipata serikali yenu, tatizo liko wapi?
Unajua ni vizuri labda nisaidiane. Tusaidiane jambo moja.
Mnaogopa nini?
Labda tusaidiane jambo moja ili lieleweke.
unaweza
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 98 ya katiba hii ya nchi, ibara ya 98 yako mambo ambayo huwezi kubadilisha bila ridhaa ya asilimia ya theluthi mbili ya wabunge kutoka pande zote mbili za muungano. Ni kweli ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Watanzania wanaotoka Tanzania bara wabunge ni wengi kwa idadi kuliko Watanzania wanaotoka Tanzania Zanzibar. Lakini ili kulinda kupata idhini na ridhaa ya pande zote mbili za muungano bila upande wote kugandamizwa, ibara ya 98 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweka bayana kwamba ukitaka kubadilisha chochote katika mambo ya muungano, unataka kuongeza orodha ya mambo ya muungano, unataka kuzipunguza, unataka kuzungumzia jambo lolote la muungano katika mambo yote yaliyoorodheshwa katika nyongeza orodha ya pili na katika nyongeza ya kwanza, mambo yale ambayo ni mambo ya muungano ambayo yako 22, ukitaka kuyapunguza ni lazima upate ridhaa ya theluthi mbili ya wabunge kutoka Zanzibar na theluthi mbili kutoka bara. Kwa hiyo hakuna jambo lililoingizwa ndani ya katiba, ndani ya orodha ya muungano ambayo haikupata ridhaa ya Watanzania wa upande wa Zanzibar na Watanzania wa upande wa Tanzania bara. Kwa hiyo kulaumu idadi ya Watanzania bara Kwamba ndiyo iliyoongeza mambo haya ya muungano na vitu vingine, utakuwa hujawatendea haki. Mimi naweza kutofautiana na mawazo ya Warioba na tofauti na mawazo ya tume ya Warioba kwa takwimu zao, wala siwezi kwamba sikubaliani na, sio kwamba siheshimu, naheshimu sana maoni yao, lakini sikubaliani naye. Naheshimu maoni ya yoyote anayetaka serikali 3, 10, 20, 50, naheshimu, lakini sikubaliani naye. Kwa hiyo ninachozungumza hapa ni swala la kutokukubaliana tu, na sababu za kutokubaliana zipo bayana, kwamba ukishafika mahali una nchi, una serikali mbili zilizoishi kwa amani kama zetu, alafu leo unaanzisha serikali nyingine ya tatu, serikali ambayo itakuwa ni dhaifu, serikali ambayo itakuwa ni tegemezi. Na hili lazima mlijue na Watanzania wajue.
Labda itakuwa na udhaifu gani? Ungetuweka wazi.
Udhaifu wake uko hivi: una nchi, unaifufua nchi inaitwa Zanzibar, unafufua nchi inaitwa Tanganyika, ina rais wake na bunge lake, ina serikali yake.
Tanganyika.
Hawa ndio wenye ardhi, ndio wenye watu. Baada ya hawa, serikali hii unayoiunda hapa ambayo inaitwa shirikisho hii ya Jamhuri ya Muungano, ambayo ni shirikisho, itakuwa inaishi kwa hisani ya hao wawili. Na muungano wa aina hiyo umethibitisha kwamba huwezi kudumu. Tueleze nchi yote duniani yenye muundo kama huu ambao amependekezwa Warioba iliyodumu.
Bahati mbaya hakuna nchi yote duniani ambayo ina muungano kama huu vile vile.
Senegambia. Nitakupa mfano. Senegambia, Senegal na Gambia ziliungana kwa muundo huu anaopendekeza Warioba, leo hazipo. Misri na Syria ziliungana, leo hazipo. Muungano ule wala hukulasti, ni muda mfupi. Nataka nikupe, nenda China na Hong Kong. China na Hong Kong utakuta kabisa wazi kabisa kwamba muundo wao unafanana na wa kwetu. Nenda Uingereza. England hawana serikali. Serikali inayohudumia England, Wales ina serikali, Ireland ina serikali, lakini wengine wana serikali, lakini England haina serikali. Serikali inayohudumia England ni ya UK. Ni mfano wa muungano wa huu tulionao sisi. Kwa ni vizuri vitu hivi, Waswahili wanasema no research, no right to speak. Kwa vitu hivi ni dhahiri kabisa kwamba muungano wetu umedumu kwa sababu kwanza ni muungano ambao unafanana na miungano mingine duniani iliyoisha. Kwa Afrika ni muungano ambao ni tunu ya aina yake. Tunaweza kuichezea kwa sababu ya kiburi tu, lakini ukweli muungano wetu ndio muungano sahihi. Na kuanzisha serikali nyingine kuwabebesha Watanzania mzigo, lazima tukubali kwamba ukweli una nchi, una upande mmoja wa muungano, upande wa Zanzibar, una upande wa bara. Unaanzisha serikali nyingine hapa. Hapa tu tunanyang'anyana hii kidogo. Unaanzisha utawala mwingine humo. Huko unatengeneza serikali ambayo utakapokubali tu kuanzisha serikali tatu, ndio maana yake umeanzisha safari ya kuiua muungano uliopo.
Tume ilikosea wapi?
Tume ya Warioba imekiuka takwimu zake yenyewe.
Kwa hiyo imedanganya.
Kimsingi siwezi kusema sana wamedanganya. Huo unaweza kuwa ni utashi wao, kwa sababu kazi yao ya kukusanya na kuratibu maoni ni yao. Lakini ukiangalia kwa mfano wenyewe wanasema kwenye ibara ya kwanza ya katiba ya rasimu yao, wanasema kwenye ibara ya kwanza ibara ndogo ya tatu, hati ya makubaliano ya muungano iliyorejewa katika ibara ndogo ya kwanza ndio msingi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba hii kwa kadri itakavyorekebishwa itakuwa ni mwendelezo wa makubaliano. Sasa kama unatambua hati ya makubaliano ya muungano, japo hapa wameiweka mahali ambapo mimi mwenyewe siafiki, kwa sababu kwa kweli msingi wa muungano wetu utaendelea kuwa ni katiba hii ya Jamhuri ya Muungano. Mkienda kwamba mkaiweka hati ya muungano ikawa ndio supreme law, ikawa ndio sheria kubwa, kimahakama utapata tabu, kisheria utapata tabu. Kwa hiyo ninachotaka kusema, kama walitambua makubaliano haya, makubaliano haya yanaweka serikali mbili, yanasimika serikali mbili, haikusimika serikali tatu.
Mheshimiwa,
Hati hiyo hiyo inawasuta na rasimu yao inawasuta.
asante sana. Na mpenzi, tutarejea baadaye.
Mi labda kidogo tu. Sawa.
Okay. Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, na moja kwa moja ni kurejeshe kwake Ivona Raymond Kamuntu ili basi aweze kusoma maoni, lakini hawezi kuongea mawili matatu, na baadaye tena tutarejea katika studio zetu zilizoko hapa mjini Dodoma.
Asante sana Margaret Ngule, Mzee Sendeka na ndugu yangu Mbarouk. Bituro wamejaribu kuainisha. Mbarouk anasema hata Wazanzibari wanahitaji nchi yao, kwa hiyo serikali tatu ni suluhisho. Mzee Sendeka.
Mimi kumtu nitajibizana nao kisayansi. Na ni kweli kabisa tumeungana Tanzania, lakini msingi tulionao ni katiba iliyopo pale.
Na kabla hatujafika pale, tutumie sayansi kutambua kisayansi nchi ni kitu gani. Ni kitu gani ambacho kinaweza tunafika mara tunaita nchi. Je, kwa hali iliyopo sasa hivi Tanganyika ipo na Zanzibar ipo, kwa sababu ni jambo ambalo linatuletea ugomvi. Sasa katiba tulionao sasa hivi inatambua kuwepo kwa serikali ya Jamhuri na serikali ya Zanzibar.
Zanzibar.
Na serikali sio nchi. Sawa? Katiba tulionayo inatambua kuwepo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar. Sawa? Na tukienda kwenye definition ya wataalamu wote waliosoma nini vitu vyao, nchi ina vitu gani? Nchi ina eneo, nchi inatakiwa kuwa na watu, nchi inatakiwa kuwa na serikali, nchi inatakiwa kuwa na utamaduni, na nchi inatakiwa kuwa na inatambuliwa kitaifa, kimataifa. Sawa? Sasa bahati nzuri tulionao sisi leo, tuangalie vigezo hiki. Nchi kama eneo la Zanzibar lipo, hatuna ubishi nalo. Wazanzibari wapo, kigezo cha pili hatuna ubishi nao.
Cha watu.
Serikali yao ipo, hatuna ubishi nayo. Utamaduni wa Wazanzibari wanao, hatuna ubishi nalo. Tunakuja kwenye hili swala la sovereignty. Na sovereignty kwa kimataifa leo nitafute, huwa naambia watu nionyeshe kama unasema serikali ya Zanzibar unayo wewe Mtanganyika wa Mtanzania bara kwamba Zanzibar wana nchi yao, nionyeshe passport ya Zanzibar aliyewahi kuiona nani? Kwa hiyo ni masuala ambayo tunaenda kuwachanganya changanya watu, kwa sababu kama watu tunabishana, huyu ana maoni yake, ana maoni yake, kitu kitakachotuamua ni nini? Ni sayansi tu. Sawa? Na sayansi ndio tunarudi nao kwenye takwimu za Warioba, kwamba hii kitu anaitoa Warioba kwenye takwimu hizi, sawa, haikubaliani na kitu alichoandika kwenye rasimu. Sasa tunajiuliza nia ilikuwa nzuri au nia ilikuwa mbaya? Kama tukienda kwenye kwamba waliteuliwa, fine, waliteuliwa wakawekwa pale, sawa. Sasa aliyewateua sio mjinga, na wao walioteuliwa wakakubali na mtu ambaye wanaamini haiko sawa sio wajinga. Lakini sisi tunachokwenda hatumwangalii Warioba, hatuangalii kateuliwa na nani, tunataka kuangalia amepataje hiyo rasimu. Sawa. Kwa maoni, kwa jinsi kuongezea kwa takwimu alizotoa, na bahati nzuri Mheshimiwa Mbarouk amezitaja, bahati nzuri Mzee Sendeka amezitaja, kwamba kwa takwimu za Zanzibar za Muungano, maoni mengi kwa Tanzania yametoka Kigoma, watu 8,000 walioongelea Muungano. Maoni machache sana yametoka Tabora, watu 300. Kwa Zanzibar maoni mengi yametoka Pemba, watu 16,000. Unguja wameongea watu 2,000. Sasa hao watu Unguja, Pemba na Kigoma ndo wanadai Tanganyika, ndo wanadai serikali tatu. Mimi nadhani kama akina Warioba wangekuwa waungwana na wanaitakia nchi hii mema, wangeiomba serikali wape muda zaidi wafanye kazi ya kutosha. Lakini kwa takwimu alizotoa hizi, sawa, hizi takwimu kwenye kitabu hichi, kurasa ngapi hizi, hazikubaliani na rasimu aliyotoa, na wala hicho wanachotaka kuwaelekeza Watanzania kwamba Watanzania wengi wanataka serikali tatu. Sawa. Na mimi ni wakati tumekuja kesho wanaanza mjadala wao. Tusikubaliane na hili jambo kwenye bunge maalum la katiba. Hayo sio maoni ya wananchi. Sawa. Kama msingi wake ni huo na kama msingi ni sayansi. Lakini kama kila mtu anataka kwenda kwenye utashi wake, kila mwenye nguvu atapata. Sasa kama kuna watu wana nguvu sasa hivi wapo, na ndio wanatuletea hii shida. Na Nyerere alisema muungano wetu utavunjika kwa sababu ya ulevi wa madaraka.
Hapo hapo kwenye Nyerere alisema. Ngoja tumsikilize Nyerere alafu tutarejea kule Dodoma kumaliza mjadala huu.
This is Star TV.
Ya muungano kuna wao wa Pemba, sisi wa Unguja. Nataka mjue hivyo. Nataka mjue hivyo. Nje ya muungano hakuna sisi Wazanzibari wao wa Tanganyika. Hakuna. Hakuna. Kinachowafanya sasa wajiite sisi ni ubaguzi wa kuwabagua Watanganyika. Wakisha kuwabagua Tanzania, Watanganyika, ile dhambi ya ubaguzi haifi, inaendelea. Dhambi ya ubaguzi ukisha kuitenda inaendelea. Ni kama na sawa sawa na kula nyama ya mtu. Kila nyama ya mtu utaendelea kuila. Mtamaliza, mtatengana na Watanganyika, halafu mara mtakuta kumbe sisi si Wazanzibari. Kuna Wapemba, kuna Waunguja. Mtakuta Wapemba watapata msukosuko kidogo, au mtakuta kumbe kuna Wazanzibari na Wazanzibara. Hamtakaa salama. Hamtakaa salama. Hamwezi kukaa salama baada ya kutenda dhambi ya kubagua watu wa nchi yenu ile ile moja, mkawaita wale wao na hao sisi. Dhambi ile haiishii hapo. Ndio historia ilivyo, ni sheria ya historia, sio sheria ya Mwalimu Nyerere.
You are watching Star TV.
Dhambi ya ubaguzi haitoisha. Sekunde tu hapo Dodoma.
Na hilo ndo ukweli ndo uliopo hapo kwamba tutaendelea kusumbuana kwa sababu ya hiyo tu. Kwamba na utaona ukichukua ile picha Warioba, ile tume zile takwimu ukazipanga kwenye ramani zetu zinasipa taswira ya wapi kelele zinakopigwa. Na hakika leo hiyo rasimu iliyopita iliyopendekezwa na Warioba ya serikali tatu, wiki ya kesho kutwa Pemba itajitoa.
Asante sana Bituro. Margaret Ngule, nikuachie mjadala huu uweze kufunga na wageni wetu hapo Dodoma.
Asante sana Ivona, na bila shaka tumeweza kumsikiliza kwa Ivona, lakini pia tumeweza kumsikiliza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akizungumzia swala zima la muungano, lakini pia tunaambiwa naye pia hakutaka serikali tatu. Mheshimiwa Mbarouk,
Kwanza mimi nataka niseme kwa kweli Mwalimu tunamheshimu sana na tulimpenda sana,
ametutoa mbali kwa kweli, japokuwa mambo yake mengi mazuri.
ametutoa mbali. Kuna lugha akaongea pale kwamba unapozoea kula nyama ya mtu we utakula tu. Mimi nawaambia kwamba Mwalimu na Watanganyika walizoea kula nyama za Wazanzibari na mnataka muendelee kufanya hivi kwa sababu huu muungano ulikuwa uko wazi. Kwa nini nchi nyingine hazikuweza kuingia mpaka leo? Kwa nini? Si wapo hapo Kenya, wapo hapo Uganda. Kwa nini hawakuingia katika muungano? Kwa sababu ni muungano wa kiujanja ujanja. Sasa unaposema unapoendelea kula nyama ya mtu unaweza tu
Mheshimiwa Ole Sendeka, unazungumziaje ili kwamba ulikuwa ni muungano wa kiujanja ujanja, lakini umedumu kwa miaka mingi pamoja na
au kudumu. Muungano umedumu miaka 20, tunataka nikwambie dadangu. Miaka 20 tu ndani ya miaka 50.
kwa hiyo huko kwingine kwetu
Huku hii miaka yote 30 ni mgogoro mtupu.
Mheshimiwa Sendeka, hili wewe unalizungumziaje?
Unapofika mahali ukasema baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere na Watanganyika wamezoea kula nyama ya watu, kwa maana ya kuigandamiza Zanzibar, hiyo ni kutomtendea haki Mwalimu. Na basi kwa sababu kila mtu ana ulimi wake, anaweza kusema anachoweza kusema.
Mi nafikiri kitu kimoja, kwa sababu nyinyi, nataka niwaambie na nyinyi watangazaji, mnapenda kumweka Mwalimu peke yake. Kwa nini msimweke Karume wakati ule aliposema kwamba huu muungano ni sawa sawa na koti tu?
Tutamtafuta siku nyingine, kwa sababu bado tunaendelea kuzungumzia muungano.
Siku unapoona linakubana unalivua. Mwekeni na yeye. Tuone Watanzania waone.
Siku nyingine pia tutamweka Karume.
Labda liko jambo moja ni kwamba ukifika mahali ukampata kiongozi ambaye ameaminiwa na wananchi, akafika mahali pa kusema waasisi wa taifa hili ambao walisaini makubaliano, Mzee Karume na Mzee Nyerere, hao ndio waliosaini makubaliano ya nchi zetu mbili. Wamefika mahali kwamba alichokifanya Mwalimu ni kuja kuwagandamiza Wazanzibari. Ni sawasawa yeye na Watanganyika wamezoea kula nyama ya watu. Kwa kweli hii ni lugha ambayo wala sio kwamba tu isingestahili kiongozi kusema, mwananchi wa kawaida kusema. Ni mbaya zaidi inapotoka kwa kiongozi, kwa sababu inakuwa kama hujui historia. Lakini nataka niache hili ili yeye mwenyewe abebe dhambi yake na Watanzania watajua aina ya viongozi tulio nao. Ni jambo ambalo linaudhi na linaudhi kweli, lakini kama unaweza kumtukana Mwalimu kwa kiasi hicho, then Watanzania wanahitaji kukusamehe bure. Kwa hiyo nije kwenye hoja hii,
Mheshimiwa Sendeka, naona muda sio rafiki sana.
Mheshimiwa Sendeka, hapa Nyerere hakutukanwa. Sema labda limekuudhi au limekuchoma tu.
Mheshimiwa Sendeka, naona muda sio rafiki sana, labda nitawatafuta siku nyingine ili tuweze kuendelea na mada hii. Mtazamaji wa Star TV, hakika lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Kumbuka siku ya leo tulikuwa tukizungumzia ni nini nafasi ya muungano kwenye katiba. Mwenzangu katika studio za Mwanza alikuwa ni Ivona Kamuntu na mimi ni Margaret Ngule, na wageni wangu siku ya leo alikuwa ni Mheshimiwa Ole Sendeka pamoja na Rajabu Mbarouk. Na kufikia katika muda huu hatuna la ziada. Kwa heri.
Ojaye! Ojaye! Ojaye!
Na hii ni laini yangu ya Vodacom iliyosajiliwa na M-Pesa. Nikiwa na M-Pesa, nina uhuru wa kukamilisha mambo yote wakati wowote. Sipangi foleni kama zamani ili kuweza kukamilisha mambo tofauti au kutembea usiku nikitafuta luku pindi umeme ukikatika. Na pia sihangaiki kutafuta mawakala ili kuweka au kutoa pesa. Nakamilisha mambo yangu yote sehemu yoyote na wakati wowote kupitia mawakala waliopo kila kona nchi nzima. Na nikisahau kadi yangu ya benki nyumbani, ninaweza kuhamisha pesa kutoka zaidi ya benki 20 zilizounganishwa na M-Pesa kwenda kwenye simu yangu. Pia naweza kulipia zaidi ya huduma 100 nikiwa nimepumzika tu nyumbani kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli nakamilisha kila kitu kwa urahisi na uhakika. Vodacom, kazi ni kwako.
This is Star TV.
Ujumbe wa leo.
Kwa mada,
Mahojiano,
maswali na majibu,
hotuba na mengine mengi mazuri.
nyimbo.
Habari za wakati huu tena, mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Ujumbe wa Leo. Ni furaha yangu kuwa nawe tena siku hii, siku ambapo tumepewa kwa neema yake Mwenyezi Mungu, na nakaribisha ili kwamba tuwe sote kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wake, na utakuwa nami mtangazaji wako Elfas Laiza na.